Karibu kwenye mawimbi na mivumo ya upepo mwanana uvumao toka bahari ya Hindi, mashua zikipepea majini huku wavuvi wakirusha nyavu zao kusakachaza pweza, ngisi na samaki wengine, marashi ya karafuu yakizichokoza pua, huku sauti za meli za mizigo na abiria zikirindima kwa mbali. Hii ni Zanzibar na hii ni ZENJI TALKS Podcast na DJ Dula.
Masaa siku nyingine kupitia SNS ZENJI TALK Podcast. Karibu tena kuisikiliza hii kutokea hapa visiwani Zanzibar, na leo nimekaa na malkia wa Zenji Flavor kwa sasa anaitwa Miss Dangote. Awali alikuwa anaitwa Sapna. Transformation ya kutoka Sapna mpaka kuwa Miss Dangote ilikuwaje na ni kwa nini?
Kwanza situmii tena hilo jina la Miss Dangote ambalo unaliongelea. Lile ni jina ambalo alipendekeza Tausi nitumie, lakini hatukuelewana. Kwa hiyo nikaamua kubaki na jina langu la Sapna na yeye akaamua kuendelea na kazi zake nyingine za kawaida. Yes, kwa hiyo naitwa Sapna kama Sapna na sio Miss Dangote.
Sasa ilikuwaje? Yani kwamba mlielewana, project ikatoka. By the way, ngoma yako ya Sawa ni moja kati ya ngoma kali sana, ngoma bora sana kwa muda wote kwangu mimi, though sio mtu wa muziki hiyo, lakini ni moja kati ya ngoma bora sana. Ilitokea nini mpaka mkakwaruzana kwa namna hiyo?
Unajua unapotaka kumsimamia mtu ama unaamua mtu kumchukua kumweka kwenye labda level fulani, kwa hiyo unatakiwa ujitolee kwa kila kitu, kwa sababu unatakiwa upoteze ili baadaye upate faida. Umenielewa? Mimi na Tausi tumeshindwana kitu kimoja, kwa sababu yeye ilikuwa anani control sana kwamba nibaki nyumbani nisifanye kazi nyingine ya aina yoyote ile. Kwa hiyo mimi nikamwambia siwezi kukaa nyumbani bila kufanya kazi. Ukitaka nifanye hivyo inabidi lazima unihudumie. Kwa hiyo ikawa hawezi kunihudumia na ananizuia nisifanye kazi. Mwisho wa siku nikamwambia kama ndo hivi mimi na wewe hatutowezana. Ile nyimbo tayari ilikuwa imeshatoka. Kwa hiyo tukakosana hapo. Aka block account yangu ile ya YouTube, akabaki nayo. Basi lakini mwisho wa siku nimeirejesha, sasa hivi nipo nayo mwenyewe na kila mmoja anafanya kazi zake. Kwa hiyo sipo kwenye management ya Tausi tena.
By the way, hii ndo mara ya kwanza kukaa kwenye podcast. Mimi na wewe tushafanya interview kwenye radio, kwenye TV na sehemu nyingine. Podcast hii inafika mbali zaidi. Watu wanataka kufahamu yani biography yako wewe ni ipi, Sapna ni yupi, kutoka kwenye uigizaji mpaka kuingia kwenye music, na asili yako haswa ni wapi?
Mi ni Mzanzibari ya, lakini nikizungumzia Zanzibar namaanisha ni Unguja na Pemba, ila mi nimetokea Pemba ya, na hii issue ya kuingia labda kwenye mziki ama Bongo Movie ni issue ambayo nilikuwa na ndoto nayo tangia nikiwa shuleni. Nilikuwa napenda kuigiza, nilikuwa napenda kuimba. Kwa hiyo baada ya kumaliza kusoma Pemba nikaja Unguja, nikatafuta watu ambao wanaweza kunishawishi ili niweze kuingia kwenye mziki na kwenye movie pia. Basi kuna siku nikakutana na Smile, nikamwambia nahitaji kuimba. Akaniuliza unaweza? Nikamwambia yes, naweza. Ninavyohisi mimi naweza, kwa sababu hata walimu wangu shule walikuwa wananiambia nina kipaji kikubwa sana cha kuimba. Akanichukua, akanipeleka studio, akaniandikia ngoma ya kwanza nimekukabidhi. Baada ya kutoa ile ngoma akaniambia kweli unaweza. Kwa hiyo kama unaamua kufocus kwenye mziki, focus kwenye mziki. Ndio maana mpaka leo nipo kwenye mziki. Ingawa changamoto ni nyingi, lakini still naendelea kupambana kwa sababu naamini kila mmoja anaishi kwenye ndoto yake. Kwa hiyo siwezi kuikatisha ndoto yangu kwa sababu tu ya mtu fulani. Hapana.
Tupause kidogo kwenye mziki. Asili yako, maji yako, yani umbile lako na rangi yako, kiasili mara nyingi sana mnakuwa ni watu ambao tokea awali, yani wazazi huwa wanakuandaa kwamba utapokuwa wewe labda kwa asili ya kwetu hapa visiwani, utapokuwa utaolewa na mtoto baba mdogo, mtoto baba mkubwa na vitu kama hivyo. Wewe uliweza vipi kutoka kwenye mitego hiyo, yani na urembo wako huo, kutoka kwenye mitego hiyo mpaka ukafikia hapa? Yani Yalishakukuta situation ilikuta ilikuwaje na ni kwa nini mpaka ukatoka ukawa hapa?
Hiyo inatokea kwa baadhi ya familia, inatokea na hata labda niseme familia yangu ni familia mojawapo ambayo ina hivyo vitu. Yani asili yake inakuwa inapenda kuozeshana mama mkubwa, mama mdogo, yani hivyo. Hata mimi nakumbuka wakati nipo form 3, babangu mlezi kabla hajafariki alikuja akatamka kwamba yani atafurahi mimi nikiolewa na mwanawe. Mtoto wake ambaye tumelelewa nyumba moja, kila kitu tunafanya pamoja, ila yeye alikuwa ni mkubwa sana kwangu. Kwa hiyo akanambia ni lazima Nasra aolewe na Babu Ali. Da, iliniuma sana. Kwa sababu ni mtu ambaye nikifanya kosa ananipiga, kwa sababu mimi nilikuwa mtoto alafu yeye ni mkubwa tayari. Ananisomesha skuli, mwisho wa siku nije nimuite mume. Haikuwezekana. Mimi nikakataa, ingawa wazazi wangu walikasirika kidogo, lakini mwisho wa siku walinielewa, kwa sababu huwezi kumlazimisha mtoto kufanya kitu ambacho yeye mwenyewe hataki kufanya. Nikaamua kuondoka kule ambako nilikuwa naishi, nikaja nikaishi na mamangu mzazi, kwa sababu nilikuwa nalelewa na mamangu mkubwa. Ingawa imepelekea chuki ambayo kila siku inazalisha vitu vipya, lakini naamini ipo siku atakuja kunielewa.
Hiyo chuki unadhani itaendelea mpaka lini? Yani na inakuathiri vipi kwa maisha ya sasa?
Kiupande fulani naweza kusema inaniathiri ama hainiathiri, kwa sababu yeye tayari ameshaoa. Yule kakaangu ameshaoa na familia yake na watoto kama wanne sasa hivi, kwa sababu ni muda mrefu sana. Lakini mimi sijajua ni kitu gani ambacho kitakuja kutokea baadaye, kwa sababu wameshakuja waume kama wanne. Kila mwanaume ambaye anakuja nakubali, lakini ikifika labda siku ya kudaiwa mahari nakataa kuolewa. Yani system ipo hivyo. Kwa sababu hata marehemu shangazi yangu ilikuwa 2016 alikuja mume kuniposa, akanambia upo tayari kuolewa? Nikamwambia ya. Wazazi wangu wakakaa kikao, wakadai mahari kila kitu. Yani siku mahari analetwa, nikamwambia mimi sitaki kuolewa. Wakanambia niende nikaombe msamaha, lakini nashindwa kwenda kuomba msamaha kwa sababu sijawakosea. Na hauwezi kunilazimisha kwamba lazima mimi niolewe na kakaangu. Hapana. Mwisho wa siku tutakuja kuvunjiana heshima, yani tutakosana. Na ingawa tayari wazazi mamangu ambaye kanizaa na dada yake hawapatani kwa sababu tu yangu mimi. Mwisho wa siku mama kanipiga stop. Ukisafiri ukienda Pemba kikazi usifike sehemu fulani. Kwa hiyo mimi nakuwa nashindwa, kwa nini nisifike? Hawa wamenilea, wamenisomesha. Kwa sababu babangu mzazi nilikuwa simjui. Nimekuja kumjua babangu mzazi 2013. Still nilikuwa najua yule ambaye kanilea ndo babangu mzazi. Naenda hivyo hivyo, ingawa hawanichangamkii kama vile zamani nikienda, ila naamini kuna siku tu wataelewana.
Jambo kama hili likimtokea mtu mwingine, let's say labda limemtokea Nasra ambaye humjui au labda Salma ambaye humjui, kwa macho ya kawaida, yani wewe unadhani unafikiria kuna kitu gani? Yani kwamba Nasra au Salma alitakiwa olewe na kaka yake, mtoto wa babake mkubwa, Salma akakataa, mambo yakenda. Tukija tukiwa tunamshauri mimi na wewe kwa fikra zetu, wewe unadhani kitu gani huenda labda babake mkubwa na nini kimefanywa mpaka leo hii Salma anataka aolewe, wanaume wanapita tu wanashindwa? Kitu gani unadhani kimetokea?
Sijui hata nisemeje. Kwa sababu mwisho wa siku wazazi wanakuwa ni wazazi. Na tuseme labda kila ukoo unakuwa una jadi yake. Umenielewa? Kuna koo nyingine yani jadi zao zinakuwa za kurisishana kitu labda na kitu chingine. Umenielewa? Kwa hiyo mimi sitomshauri kwa sababu sijui jinsi familia yake ama koo yake ilivyo. Umenielewa? Lakini kiupande wangu mimi nahisi kwamba kuna vitu vya jadi ambavyo vipo, na hivyo ndo ambavyo vinasababisha labda kila mwanaume ambaye anakuja anaondoka, ama labda mwanaume ambaye naweza nikaanzisha naye mahusiano haiwezi kupita wiki kama mimi na yeye hatujagombana. Yaani haipiti wiki. Tutagombana, tutaelewana, tutagombana, mwisho wa siku tunaachana mazima. Yeah. Kwa hiyo mimi nadhani familia zetu ziache yale mambo, kwa sababu mwisho wa siku Hayana faida isipokuwa yana athari hasa kwetu sisi watoto. Pengine mwanaume yeye kama hivyo kaoa na familia yake, lakini mimi mwenyewe natamani siku moja niwe na familia yangu, niwe na maisha yangu. Natamani hata kuitwa mama. Baadhi ya sometime nikiona wenzangu, mbona na mtoto, roho inakuwa inaniuma, lakini nakuwa siwezi na nishahangaika sana sana sana. Lakini mwisho wa siku nimeshindwa, mpaka naambiwa nenda kaombe msamaha. Ukiomba msamaha unaweza ukakubaliwa, lakini najihisi wa kumwomba msamaha ambaye kaitamka ile kauli hayupo tena duniani, tayari ameshafariki. Kwa nani namuomba msamaha? Hayupo.
Hayo maisha mateso, kukosa mume, kukosa wanaume, unadhani wewe mpaka utafika sehemu utakuja utazoea, au sasa hivi umeyazoea, au labda kuna kitu gani ambacho umefikiria labda utakuja tutabadilika hilo?
Siwezi kuyazoea haya maisha, lakini kila siku nakuwa najitahidi sana kumwomba Mungu aweze kuniondolea haya matatizo na nipatie mtu ambaye ana heri na mimi kwenye maisha yangu, kwa sababu kwa uwezo wake hakuna kitu chochote ambacho kinashindikana. Alafu mimi nimesoma dini, naijua dini, kwa nakuwa natafuta baadhi ya maustazi na nawaelezea, wananishauri labda tumia kombe ama soma sana Qur'ani, muombe Mungu, swali sana usiku, swali sala za haja hivyo. Kwa naamini kuna siku yataondoka na nitakuwa na familia yangu kama watu wengine.
Sawa. Toke huko tubonyeze kile kitufe cha continue, tuendelee na mziki. Sapna, tuongelee issue ya kutumika kwa wasanii video vixen wa jinsia ya kwako. Wengine wanaingia kwenye mziki kwa sababu huenda kwanza walitumika, na wakati unakuja kwenye mziki ilikuwa kuna hayo mambo kwamba bana huyu mtu wa fulani na fulani, mara Smile kakaa na huyu kwa sababu tu anamtaka kampush na mambo kama hayo. Umeshawahi kutumika kwamba upewe nafasi hii, iliwahi kutokea situation?
Kwanza kitu kimoja. Yaani hilo swali limekuwa linazungumziwa sana na watu, lakini nataka niseme kitu kimoja kwamba mtu ukiamua kufanya kitu fulani, basi mtu hawezi kukulazimisha. Umenielewa? Mtu kama kaamua kukusaidia, mwisho wa siku labda anakuhitaji kimapenzi, ukikataa, mimi naamini unao uwezo wa kukataa na unao uwezo kama kweli umeamua kuingia kwenye mziki na kufocus kwenye mziki wako bila wewe mwenyewe kutumika kama chombo cha starehe, basi unafanya huo mziki. Ila kama utaamua mi nataka nitumike kwa sababu fulani ana jina Zanzibar, kwa hiyo nikidate naye anaweza akanipush, sio kweli. Tushapitia hayo maisha. Mtu anaweza akaona wewe kwenye mahusiano na mwisho wa siku akisha kutumia tu ile pale inakuwa ni njia mojawapo ya wewe kukupotezea. Lakini mtu kama mtaamua kufocus kwenye kazi, wallahi mnafika mbali. Serious. Lakini sisi hasa sisi wasichana tunaona kwamba mimi kama sijafanya kitu fulani hawezi kunisaidia. Yani lazima utoe rushwa. Sio kweli. Wenyewe ndo tunataka. Hakuna mtu ambaye anatulazimisha. Tusidanganyane kwamba wanawake wanalazimishwa kufanya vitu fulani ndo mtu akusaidie kwenye kazi yako. Sio kweli. Sometimes sisi wanawake ndo tunajirahisisha. Wauwezi kwenda sehemu labda watu wamekaa, umeenda umewatamanisha, mtu asikutamani, anakutamani. Na mwisho wa siku mwenyewe ndo unakubali basi sawa. Zanzibar ndogo sana. Leo Sapna labda yupo na mtu fulani, kaachana, kesho Sapna labda kaenda kwa Smile yani tunazunguka mule kwa mule wasanii wa Zanzibar. Tusidanganyane. Yani unaweza kukuta msanii wa kiume wa Zanzibar katembea na wanawake wengi sana ambao pia wapo kwenye industry, na mwisho wa siku hawajafika sehemu yoyote ile, kwa sababu sisi wenyewe ndo tunatoa hiyo nafasi.
Maisha ya DJ, mtangazaji, producer wa kiume kuzama kwa kweli, yani kwa zile message kwamba unajua nyimbo yako tupush hapa lakini mimi sijiwezi na hivyo.
Haijawahi kunitokea. Haijawahi kunitokea. Sehemu yote ambayo napeleka kazi yangu inapigwa na sijawahi kuambiwa hicho kitu. Na kazi zangu zinaenda sana. Nashukuru kwa hilo.
Wewe mwenyewe usha labda kuna DJ fulani hivi ukamwaza kweli kweli, aliyosema DJ huyu mtangazaji
Kwanza sijawahi kudate na DJ, kudate na producer. Naogopa sana sana sana.
na msanii tayari.
Mtangazaji ni mtangazaji ni msanii ndo huyo huyo ambaye niko naye. Yes.
Unadhani hiyo imechukua nafasi ya kusogeza hatua moja au labda hatua ya pili?
Kiupande fulani imechukua, kwa sababu ni mtu ambaye baada ya watu kuniachia mkono yameamua kunivusha, na vitu vyangu vingi sana kwenye kazi anashughulikia yeye, nyimbo zangu anaandika. Naweza labda nikapata tatizo ama siwezi sikijui kitu fulani labda kwenye mtandao ambacho natakiwa nikifanye, yeye ndo anashughulikia kila kitu. Amekuwa msimamizi mkubwa sana wa kazi zangu na naamini nitafika.
Last time nilikuwa na DJ Dida hapa, ni DJ wa pili wa kike hapa Zanzibar. Aliniambia changamoto ambazo zinatokea hapa juu ya wasanii, hususan wa kike kuonekana kwamba kama wamekosa maadili na vitu kama hivyo. Jamii wewe inakuchukuliaje au mtaa ambao unatoka unakuchukuliaje?
Kwanza watu wengi sana wananichukulia kwamba mimi naringa sana, afu najisikia kitu ambacho sio kweli. Mimi ni mtu ambaye nikiwa nyumbani unanikuta niko na mavazi ya nyumbani. Yaani unanikuta ni mtu ambaye naamka asubuhi, nafagia, naosha vyombo, nafua, nateka maji, hivyo. Lakini labda nikiwa natoka naenda kwenye mziki nabadilika. Na kuwa mazingira yale ya kimziki ambayo mwanamuziki anatakiwa awe. Umenielewa? Kwa hiyo vile ambavyo labda navaa, pengine nimeenda kwenye show, mtu anaweza akanichukulia muhuni sana yule mtoto, hebu angalia jinsi anavovaa. Lakini siwezi kwenda kufanya show eti nime show nyingine nimepiga baibui, hamna. Kila sehemu inaruhusu vazi lake. Sometimes naweza nikafanya labda mziki wa taarab, siwezi kuvaa suruali au kimini. Lazima nitatafuta dira ama gauni nzuri nitavaa, kwa sababu ndo mazingira halisi ya ule mziki. Tuchukulie mfano kitu kimoja. Zuchu kachaguliwa kuwa balozi wa utalii Zanzibar. Kaonekana ni Mzanzibari ambaye labda ana maadili ya Kizanzibari, lakini mbona anavaa mavazi mengine ambayo yanaonyesha kwamba haya sio mavazi ya Kizanzibari. Lakini kwa nini kachaguliwa kuwa balozi wa utalii? Ni kwa sababu ya ile brand ambayo yeye mwenyewe amejitengenezea kwenye mziki wake. Muda mfupi, lakini kafanya vitu vikubwa ambavyo jamii imeona kwamba huyu anatufaa sisi kututangazia biashara yetu ya utalii Zanzibar. Umeelewa? Kwa hiyo mavazi yetu hayawezi kuwafanya watu kwamba wajue kwamba msanii fulani ni muhuni, hamna. Kila mmoja na uono wake. Wanavyotutafsiri sivyo tulivyo. Tunavaa kutokana na kazi zetu tu. Lakini kuna maisha ambayo tunaishi, ukituona huwezi kuamini kama yule pale ndo Sapna. Wewe ukija nyumbani ukinikuta mimi nimevaa kanga mbili, unaweza ukaniangalia usinijue. Yaani kama sijakushtua huwezi kunijua. Lakini nikija huku, yule ndo Sapna, ndo yule pale. Ndio hivyo tunaishi kutokana na mazingira yetu ya kila siku.
Ukienda kwenye harusi, mashangazi, mama wadogo, mawifi wanakupokeaje au wanakuchukuliaje?
Wananichukulia kama mtoto wao tu, na wala hawanichukulii kwamba huyu ana tabia fulani. Hapana, wananichukulia kawaida tu.
Attention yoyote labda kama sisi nyumbani tuna msanii na nini, yani kupewa ile priority ya kwanza, VIP.
Kwanza huwezi kuamini, mtu wa kwanza ambaye mwenyewe najivunia kuwa anathamini sana kazi yangu, mamangu mzazi. Ameshafatwa sana, usimruhusu aimbe, atakuwa hivi, lakini anawaambia sasa ndo kitu ambacho mwenyewe amechagua kukifanya. Kwa hiyo mwacheni afanye. Hata kama vile imetokea kazi kubwa, naambia mama naenda kufanya show sehemu fulani na mtu fulani. Kweli ana enjoy na anafurahi kabisa, kwa sababu nishaenda show kama mbili, mamangu mzazi ameshakuja kuniangalia jinsi ninavyofanya kazi mtoto wake. Na anashukuru kabisa. Yani kiupande wa wazazi wangu wanaheshimu na wanajua kwamba tuna mtu ambaye baadaye atakuja kuwa mtu mkubwa na atafanya vitu vikubwa sana kwetu, na wananisupport. Hata niwaambie labda nahitaji msaada wa kitu fulani, nimekwama, wao ndo wa kwanza wazazi wangu kunisaidia.
Ni kiasi gani ushawahi kupata kwenye show ukamkatia mama na mama akafurahia hiyo?
Tusidanganyane, mziki wetu wa Zanzibar bado sana. Lakini nilishawahi kufanya kazi mama nikampa milioni 1. Alifurahi sana sana na akaniombea dua, akanambia utapata zaidi ya hichi ambacho umenipatia. Sana.
Kwako wewe kipi kinalipa kati ya uigizaji na mziki? Mimi kwa macho yangu naona kwenye uigizaji unafanya poa sana, yani zile comedy kule hizi motion na nini mnafanya poa sana na kina Maumpemba. Hayo ni macho yangu na fikra zangu, lakini ninavyoona unafanya poa. Bao mziki unaimba vizuri, lakini kwenye upande wa malipo kipi kinalipa kati ya uigizaji na music?
Labda tuseme upo ndani ya moyo wangu. Movie zinalipa sana. Sana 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 sana. Kwa sababu mwanzo nilikuwa na shoot, naweza nikashuti movie nzima yani nisilipwe hata ile nauli. Lakini sasa hivi hawezi kuja mtu akanifanyisha kazi bure. Yani kutokana na ile appearance yangu ya kazi nilivyokuwa nafanya kwenye uigizaji, sasa hivi imenipatia madili makubwa sana. Mfano labda watu wa Salamwea ni watu ambao wametufungisha mkataba, tuna mkataba nao. Kwa hiyo wanatulipa malipo mazuri ambayo mimi mwenyewe sijawahi kutegemea labda kama ipo siku kwenye movie naweza nikapata kiasi hichi. Yaani napata dili kubwa za kila siku, huwezi kuamini. Na mtu ambaye wa kwanza kufanya naye kazi nikaanza kupata labda hii pesa ya maana ni movie ambayo nimecheza na Gabo. Baada ya kushuti movie ile nikaanza kushuti matangazo na Mau. Yale matangazo ndo kila siku yananiingizia hela. Yaani nakula, navaa, nalipa kila kitu kwa ajili ya movie. Huwezi kuamini.
Maisha yako umebadilisha kiasi gani kwa kupitia uigizaji au sanaa kwa ujumla?
Kiupande fulani naweza nikasema sijabadilisha sana, ila nimepiga hatua kwa sababu kuna biashara zangu ambazo nafanya na zote zinatokana na pesa zile zile za movie. Kwa hiyo hiyo ni hatua kubwa ambayo Mwenyezi Mungu amenifikisha na nashukuru kabisa. Na hapo baadaye nitakuwa na biashara kubwa tu, bado nawekeza. Yes.
Unadhani ni kitu gani ambacho wasanii wa kike dada zako ambao wametangulia, akina Dida, akina Baby J, akina Dorika na wengine walikikosea au labda walienda nacho upande, then sasa muda huu kama wasanii wa kike ama wasanii wa kike hatuwaoni kwenye map, nini unadhani kimekosekana kwao?
Kina Dida, Dorika, niseme Baby J, kipindi ambacho walikuwa wameshikana mikono, walikuwa wanafanya kazi alafu kazi zao zilikuwa zinaenda sana. Kwa sababu ilikuwa wana ushindani kwamba huyu katoa hit song, lazima na mimi nitoe hit song. Yaani ilikuwa kuna ushindani mkubwa sana wa mziki, tofauti na sasa hivi. Sasa hivi wamebaki majina tu. Huyo Baby J sasa hivi ukimtaja jina, yani hata akisimama kwenye stage sio Baby J yule ambaye watu walikuwa wanamjua. Yaani mimi sio mzoefu sana kwenye game ya mziki kwa sababu sijaanza zamani, lakini nimeona kuna changamoto kubwa sana ambayo sasa hivi inatukabili. Na changamoto ya kwanza, si hatupendani wasanii wa kike. Hatupendani, yani hilo tukubali tukatae. Chuki tumeendekeza mbele kiasi ya kwamba unaweza ukafanya nyimbo na ikawa nzuri tu, ikawa hit song, lakini usipate ushirikiano kutoka kwa wenzako. Sijui umenielewa. Halafu sisi wa sasa hivi wengi ambao tumeingia kwenye mziki, hatujaingia kwamba tunafanya mziki kwa ajili ya biashara. Watu wameingia just kufanya mziki starehe au kupata jina. Na hichi ndo kitu ambacho sisi kinatufelisha. Wenzetu walikuwa wanashindana, wanafanya mziki kibiashara na ulikuwa unawalipa. Ndio maana hata leo wakija wasanii wakubwa, msanii wa kike utaona labda anaitwa Baby J. Na kutokana kwamba ana jina, mwisho wa siku haendi kufanya ile kazi. Ameshajitengenezea brand kwa sababu anajua sa hawezi kuja mtu yoyote mimi nisiandikwe kwenye orodha. Na hiyo kweli tunaona. Show ya Zuchu kaitwa hajaenda, show ya Nandy kaitwa hajaenda. Lakini sisi kama tutaamua kufocus kwenye mziki wetu, kusapotiana, kufanya mziki kama biashara, naamini tutafika ile sehemu ambayo sisi tunataka. Ila kuna wasanii wa kike wengi sasa hivi ambao wameolewa kwenye mziki wamekufa. Alikuwepo Christina, alikuwepo Haniela, alikuwa anafanya vizuri tu, lakini sasa hivi hawaoni kabisa kwenye industry ya muziki. Sijui ni kwa sababu gani. Muda mwingine mtu pengine kajiwekea mimi nafanya muziki lakini nikiolewa siwezi kufanya tena muziki. Ama mwanaume anakukataza. Mimi hakuna mwanaume ambaye atanikataza nisifanye muziki. Yaani hilo tujuane kabisa.
Ukinikataza mimi na wewe ndo tunaachana hapo, kwa sababu mziki ni kitu ambacho kipo ndani ya damu yangu, nakipenda na naahidi nitakifanya ili hata siku moja watu wakija seme Zanzibar kuna msanii fulani hivi, mbona anafanya vizuri tu. Yaani natamani hiyo siku itokee, huwezi kuamini. Kwa hiyo tushirikiane, hasa wasanii wa kike na wanaume pia. Tunaona majungu wanaotupiana sasa hivi, wanaume wamekuwa kama wasanii wa kike wanavyotupiana majungu kwenye status hivi na hivi. Yaani neno kubwa tunarogana. Hakuna wa kukuroga. Akuroge, hebu fikiria mtu akuroge, umefanya kitu gani kikubwa mpaka mtu hii kweli huyu kafanya kitu fulani, ngoja mimi huyu nikamzime. Hakuna mtu ambaye kafanya kitu kikubwa hapa. Na tunaona mtu andae show yake hapa, msanii wa Zanzibar peke yake ndiye akafanya, kama atajaza ukumbi na kulipa. Yaani kama atajaza ukumbi mimi nakulipa. Tunaona lazima kila siku tunakuwa wasindikizaji. Na hii sisi ndio inakuwa inatufelisha sana. Yaani mpaka serikali yetu kwamba haiwezi kutuamini sisi kufanya kitu peke yetu. Lazima tushirikishe na watu wakubwa kutoka nje. Unafikiri ni kwa nini?
Wewe unadhani kwa nini?
Sababu kubwa kwamba ujue wenzetu kwanza wanapambana. Na unapoamua kupambana usione muhali wewe kujishusha kwa watu. Tunavimba sana wasanii wa Zanzibar. Unaweza ukatoa ngoma moja tayari umepata jina, yani unajiona kwamba tayari wewe ndio ushafika. Tunajisahau kwamba mziki wetu sisi upo kwa mashabiki zetu. Yaani lazima kwanza tuwashajihishe mashabiki zetu waelewe kitu gani tunakifanya. Mimi naamini mashabiki wakishakuelewa, fanya show ya shilingi 1000 moja tu unajaza ukumbi. Tunaona wenzetu wanahangaika, wanaenda mitaani, piga ngoma yangu hii hapa ipigeni basi. Yaani hatupambani. Yaani sisi tukishatoa ngoma, mimi nikishaipeleka radio sijui Coconut Hits ikipigwa naona ndio ishaenda. Yaani hatufuatilii hata kwenye mitandao, na sasa hivi kwenye mitandao ndo unaweza ukaingiza pesa kuliko hata sehemu nyingine zaidi. Lakini hatuna huo ufuatiliaji. Mtu ukiachia ngoma yako ndo umeachia tu. Ngoma yako inapigwa mtu haijui nani atakuja kwenye show yako. Hawezi kuja. Kwa lazima kwanza tupambane, tuamue kufocus kwamba mimi nitengeneze mziki wangu kwa mashabiki zangu waweze kuelewa nini nakifanya. Yaani shabiki akikuelewa tu ana uwezo wa kumshawishi mwenzake. Yes.
Nasra, asante sana pia kukutana na mimi. Kuna cha ziada ambacho tumekisahau?
Cha ziada sidhani kama kipo, lakini kikubwa labda niweze kusema kwenye kazi tunahitaji kushirikiana wasanii, ma DJs, kwa sababu sisi tunafanya kazi ambazo zinafanana. Umenielewa? Sometimes we lazima upige kazi yangu mimi. Huwezi kwenda klabu ukaenda ukapiga taarab. Unaenda klabu unachagua ngoma ambayo ni hit song unaipiga, na utakapoipiga kwamba hii ni ngoma ya Smile, Sultani King. Kwa hiyo mnapokuwa mna mazoea ya kupiga kazi zetu, hata wale watu ambao wanakuja klabu tayari mziki unakuwa unawaingia kwamba sasa hivi Wazanzibari wanafanya vizuri. Kwa hiyo support kubwa pia tunaomba kwa ma DJ wasapoti sana kazi zetu, wasiangalie kwa sababu huyu ni Smile, huyu ni Sapna, huyu achana naye, acha nipige huyu. Hamna. Yaani tukiamua kusapotiana sisi kwenye kazi, na mimi mbona mziki unaenda? Kwa sababu wewe kwenye redio, pangeni kwa siku, pigeni ngoma za wasanii 10 tu wa Zanzibar. Wasanii 10 tu. Mimi naamini mziki unaenda. Na pia serikali yetu itupe sapoti kubwa sana, kwa sababu mwisho wa siku serikali inakuwa inatutumia sana labda wakiwa na kazi zao, lakini sisi tukiwahitaji kunakuwa kuna ugumu. Mfano, Rais Mwinyi kaingia madarakani, tumeomba sana kuonana naye, lakini hiyo nafasi kwetu sisi imekosekana. Mfano, akija msanii kutoka Dar es Salaam, akishuka tu ni moja kwa moja mpaka Ikulu. Hivi unafikiri ni kwa nini? Tunaona wale wenzetu kwamba wanapewa priority kubwa sana, lakini sisi kwetu hiyo nafasi haipo. Tumeshaomba sana sana sana, jamani, tunaomba tukutanishwe. Na muda mwingine usikute sio kama rais ndo anakataa kuonana na sisi, bali wale ambao tunawafikishia ujumbe wanashindwa kupeleka kule juu. Hivyo vitu vinatuumiza sana. Sisi tunajitolea, iwe kuna mkutano, iwe kuna kitu gani cha serikali, tunaenda tunasapoti bure, hatuhitaji kulipwa. Lakini mwisho wa siku kwa nini sisi tuone kwamba serikali haitupi mkono mkubwa sana katika kazi zetu? Tunakosa hiyo nguvu ya kusema na sisi Serikali inatutambua, imetupa wizara, lakini mpaka sasa hivi hatujaona kitu kikubwa ambacho kinafanya. Pia kwenye labda kwenye chama hichi, chama chetu cha wasanii wa Zanzibar, unaambiwa tu sijui lipa ada, sijui toa pesa ya nini, lakini hatujaona kitu chochote ambacho mpaka sasa hivi chama chetu kimefanya. Tumechagua viongozi, kuna rais, kuna makamu, sijui kuna diwani, kuna katibu, hakujafanywa kitu chochote. Mwisho wa siku tumepanga tufanye nyimbo kwa ajili ya kumsifia Rais Samia, moja ya kumsifia Rais Mwinyi. Wallahi tumerekodi mpaka leo nyimbo zimeshindwa kutoka, nyimbo zimeshindwa kufanya video. Tukiwauliza, tunafuatilia, mnafuatilia kitu gani ambacho hakiwezi kufanywa? Kwa hiyo sisi wenyewe hatuwezi kusema labda mtu akajinunulie suruali na fulana kwa ajili ya kufanyia video. Tunaweza, lakini chama chetu kinatufelisha sana. Kama mtu hawezi, basi bora achie madaraka, mpishe mtu mwingine afanye. Yaani wanaturejesha nyuma, sikufichi. Na ujumbe uwafike viongozi wetu. Yaani wakishindwa kutupambania kwenye kazi yetu, basi bora kusiwe na chama, mtu afanye mziki wake binafsi, anaweza akaenda. Lakini kuliko kujikuta kwamba mimi nimelipa kodi nafanya hivi, mwisho wa siku viongozi wako wanashindwa kabisa kufuatilia kwamba mimi msanii, wasanii wetu tunataka wawe hivi na hivi na hivi. Mwisho wa siku hapa zinakuja show nyingi tu, rais kama ndo mkubwa wa chama anashindwa kufuatilia kwamba mimi mkataba wangu nataka wasanii wa Zanzibar lazima wapewe kiasi fulani ili wafanye hichi kitu. Kwa nini hawafanyi? Kwa hiyo sisi tunaona kwamba wao viongozi sisi ndo wanatufelisha, wajirekebishe. Yaani mtu kama hawezi bora aache. Kweli inauma sana.
Bana, asante sana pia kwa time yako.
Asante sana.
ZENJI Talk Podcast episode ya 7 tumekomea hapa siku ya leo. Bana, asante kwa time yako na asante pia kwa muda wako. Endelea kusubscribe na endelea pia kuwa mwanachama wa SNS, lakini pia usiache kutufuatilia kwenye Instagram, tunatumia Simulizi na Sauti. Myself natumia DJ Rula TZ. Hadi muda mwingine, majukumu mema.